Msanii Embarambamba Chris wiki jana amepatikana na makosa ambayo kabisa yalipotosha sana wananchi kutokana na nyimbo ambazo ameweza kuwa akitoa mfululizo ama mfululu. Sasa serikali kwa sekta hiyo ya sanaa ambayo inaongozwa na Ezekiel Mutua imetoa agizo kwamba hivi sasa Embarambamba anafaa kutoa nyimbo zake katika mitandao za kijamii ambazo zimeenda kinyume na matakwa yao. Kuna wimbo ambao umezua gumzo sana haswa ambao unaitwa Yesu Ninyandue, ambayo watu wengi wamekashifu sana akisema haiendani kabisa na maadili ya Kikristo, manake anakashifu sana dini hilo. Tunaona maoni ya watu kabisa, wengi wakipigia makofi Ezekiel Mutua kwa kufanya hilo jambo. Tunaona kama Ndozi anasema nyimbo za kusifu Mungu ziwe za heshima, sio hizo zenye nasikia sizielewi kabisa. Kuna Los anasema you doing the right thing but the right time passed. I thought such needed approve before it's shared, just like KEBS. It marked in everything without even testing if fit for consumption. We suffer for lack of knowledge. Nasikia maoni ya huyo shabiki anasema kabisa, kabla wimbo uachiliwe katika mitandao unafaa kwanza hiyo sekta inasikiza mwanzo, alafu sasa ndio nasikia hiyo point ina maoni sana, yani ina key point. Sijui maoni yako ni yapi kutokana na hili. I say thank you for your time. Till next time, we are signing out.